Mmoja wa Kiebrania atazaliwa, akizaliwa nitaweka kusudi ndani yangu, naenda komboe Israeli itoke utumwani. Wakati Farao anaendelea kutawala na kumiliki ulimwengu wa roho, akazumu, akaona katika tumbo la Mwebrania kuna mtoto mmoja anaitwa Musa atazaliwa, na akishazaliwa atakuwa mchungaji wa kwenda kuwatoa wana wa Israeli wasio utumwani katika mikono yake. Na ndiyo maana Farao akakasirika, pamoja na kusema wachinjwe wanaume wote, lakini alikuwa anatafuta huyu mmoja, akasababisha na wenzake wapite kwenye mpito mpito. Wengine sawa watakuwa wanapitiwa tu visu, lakini aliyokuwa na lengo ni huyu, maana akasema tumchinje mmoja watajua kwa nini wanamchinja mmoja. Taharuki itainuka. Alisema tunachinja watoto wa Kiebrania, tunamtafuta Musa aliyebeba kusudi. Farao akajua kwa huyo anaweza kuja kupindua utawala nilionao sasa. Kwa hiyo akaongea na wakunga wote, wazalishaji, yoyote ambaye mtoto kiume atazaliwa achinjwe. Lakini Mungu ni wa ajabu. Aliyezaliwa na kusudi lake yeye amewekeza yeye, na huyu mtu anamwabudu Mungu. Nataka nikwambie hata kufa kabla hajatimiza makusudi ya Mungu aliyoweka juu yako. Ufi. Nataka nikutangazie, hautakufa kabla Bwana hajatimiza makusudi aliyoweka ndani yako. Hata kama wachawi watakuchezea, watakusumbua, watakuchelewesha tu, lakini lazima mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako yatatimia, maana ni wewe yeye ameweka kwa kusudi lake maalumu. Haleluya! Cha msingi wewe hautakiwi uteteleke, hautakiwi uache imani ya kumwamini Yesu mpaka mwisho, ili kusudi mapenzi yake, makusudi yake yatimie. Na hapa ndipo nakupatia maarifa ili uende kwenye kusudi ambalo Bwana Yesu ameweka juu ya maisha yako, ili usikwame tena, ili usiishie njiani tena, uende kwenye hatua yako. Sema amen na uende.